Niaje brother?
Wa familia.
Niaje?
Shwari.
Ah, mambo mengine.
Ndio hivyo familia.
Yaani waga nakukubali yani sema tu yani nini?
Naambia damu yangu. Eh.
Mimi na nenge hatari yani hapa sielewi afu.
Oh, mwenyewe madili.
Juzi unajua tukapiga diafu ikaishia juu juu. Ndio maana ikabidi niwahi kijiweni kama nione kama unaelewa.
Ule mzee. Ule mzee tumemkosa mkosa ila sio mbaya. Oh, mwanangu nafikia familia, damu yangu sielewi.
Alafu mwanangu yani alafu yani hata demu wangu ananiambia niende kwa kichizi yani sina hela.
Yule demu nataka ukatoe posa au kamuone mzee.
Ya nataka nikamuone mzee afu ndio sina hela sasa ndio unaona.
Oh, sema nini? Madili yetu na wenyewe unaelewa.
Ila siwaze tu leo ni yani mimi hapa bila show mimi sichomoki hapa mimi bila kupata hela.
Madili yetu.
Alafu na leo alafu na simu yangu hii unayo yani sinaelewa.
Usije. Nataka kupiga hela au usijali.
Nataka nipige hela kama leo deal spotiki. Ah, mimi nauza hii alafu mimi nikatoe posa nyumbani.
Ukamuone demu. Usijali familia.
Ah, fresh wewe kana alafu
Mimi mwenyewe damu yangu, damu yangu mwenyewe sielewi yani. Nengi hatari. Afu madili yetu wenyewe ndio hivyo.
nenge
Ana kitambaa kabisa, anaongea kama ananyesha mvua.
wa mzee.
Mzee.
Yewa.
Samahani kidogo mzee.
Na wasikiliza, mmeniita hapa.
Ah, mzee. Kwema mzee.
Kwema.
Habari za huko na kutoka mzee.
Habari za huko, nilikuja na bodaboda pale amenizingua vizuri vibaya sana.
Ah, naona unalalamika sana yani sielewi.
Bodaboda amenishusha pale.
Bodaboda mfanya nini mzee?
Amenishusha pale alafu nilimwambia nilikuwa naenda kwa mtoto wangu Biela, nikamwambia nipeleke lakini hata hajanifikisha.
Ah.
Mara yangu asiromu. Anataka kuninyang'anya simu yangu, nikaikomalia bana.
Pole mzee, pole mzee. Shikamoo lakini.
Maraba.
Sasa mzee, tusichelewe sana. Twende moja kwa moja yani kwenye point ambayo imetufanya tunakusimamisha.
Ulioniitia hapa.
Yaani mzee si unaona? Mzee si unaona? Yaani nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Yaani aliyekufungulia mlango leo, yaani kakufungulia, yaani umshukuru Mwenyezi Mungu yani.
Yani
Yaani una nyota, yaani nyota yako inaenda kuwaka mzee wangu. Yaani unaona ile mtu anakuwa na mali nini wanasema ameenda Freemason. Hapana, hajaenda Freemason. Tunataka tukupe deal moja. Yaani si umekuja na bodaboda sasa hivi.
Amenishusha pale lakini alikuwa anataka kuniibia bana.
unaona
Si umekuja na bodaboda. Tunataka tukusaidie uende na range yako, yaani una drive pale, yaani unaendesha na range yako yani.
yani anaendesha gari na maana bodaboda anayokusumbua leo.
Utaachana nao. Ya mzee,
Yani kesho unaenda na range yako unaendesha unamtia tope yani hata yani
yaani unampiga matope.
Yaani mnataka kuniambia nyie mtaninunulia gari?
hataamini.
Ina maana nyie mnaweza kunifanya
Mzee mbona yani kama unaona na nilivyo vibe yani mwendo wa hela.
Mzee si unaona kabisa.
Sasa cha kufanya hapo tumweke kwenye point moja kwa moja. Sasa mzee, sisi tunatokea kwenye kampuni moja ya madini inaitwa
Kaka.
mnatoka kwenye kampuni moja ya madini.
Madini Foundation ya madini, Madini Foundation.
Uchimbaji wa madini.
Nyie mnachimba madini.
Sasa sasa sisi waga tunatokana na watu ambao wanakuwa wana elimu, inabidi tutoe elimu kwamba vijijini huko tunawasambazia elimu nini.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa umeshafika mjini, kwa tunapanga kwenda vijijini.
Tu.
Kwa kuwa umeshafika mjini hapa, sasa sio mbaya hii fursa ukutane nayo moja kwa moja.
Wao sio mbaya hii fursa ya uanze nayo.
Ina maana hiyo bodaboda nayo kuzingua. Mbona kesho utakuwa na
Yaani utampiga matope.
Kumbe ndio maana Mungu anafanya mambo yake.
sasa
Amenishusha pale, tumegombana kidogo nimpige na ngwara, lakini nikasema huyu ni kijana. Kumbe Mungu alikuwa na makusudi nipite hapa muweze nikuona na vitu
ndio maana
Sasa
kama wanyie.
sasa
mzee, twende moja kwa moja kwenye point. Ina maana yani sisi tunakuuzia, yani tunakupa madini.
hebu mwelekeze.
Ina maana nyie ni watu wa madini, mnachimba.
Wa madini.
Yaani tunachimba madini, tunawauzia na nyie mnaenda kufanikiwa zaidi.
Yaani si kwenye taasisi yetu tuna
Unaona? Yale madini wewe unaenda mbeleni huko.
unajua nini brother? Anaweza akajua kwamba huu ni utani.
Unajua mimi kuna vitu Mungu nazidi kumshangaa. Bodaboda amenishusha pale. Kumbe Mungu alikuwa na malengo bana. Ina maana nipite hapa ili nije nikutane na nyie.
Vupa yani anasema umelala maskini unaamka tajiri.
Ina maana
Unaenda kuwa tajiri.
Yaani ndio ile
nawaua
Ili ni haya ni madini ambapo humu kuna jiwe ile yaka mle.
uliko kashika humu. Ina maana aka ndo kananunua gari.
Sasa
Ni madini.
ina maana sisi
au nikufungulie uone.
Ni madini, ni dini.
tunatembea naye
Ni madini. Sasa humu tumeweka jiwe moja. Ile jiwe moja unauza milioni 50.
dhahabu yani.
Ina maana ukishauza milioni 50 unaenda kufanikiwa kuwa tajiri mkubwa.
Sawa sawa.
Yaani unafanya kitu chako chochote unachotaka.
Yaani unaenda kuwa tajiri. Wewe nikuonyeshe. Unaona? Nisikumalizie uone mzee wangu. Naona kama unatabasamu yani
Ina maana haka nikikauza ninaenda kule na renji.
range kabisa.
Lenji.
Wanaziuza humu.
Lenji.
Humu wanaziuza.
Yaani humu ndo town humu.
Sasa ili uweze kupata huu mzigo.
Sawa.
Mimi napenda kusema mzigo kwa sababu ni kitu ambacho ni kizito kabisa, ambapo unapata hela na kuwa rich au kuwa tajiri. Sasa kwa kuwa unapata unauza milioni 50.
Jamani we. Sawa sawa.
Sasa tunataka kwa kuwa unataka unaenda kuwa tajiri, utatupa milioni 1.
Maana sisi hatukupi bure bure.
Hatuwezi kukupa bure bure.
Bure bure.
Mnahitaji milioni 1
Utatupa milioni 1, utakuwa na faida ya milioni 49. Na unaenda kutajirika. Sasa milioni 49 hapo mzee, hiyo ni faida.
Yaani ile milioni 49 yani inakuwa ni yako
Na unarudisha milioni yako 50 au ya
ni ya kwangu.
ni ya kwako.
kwako.
Sasa vijana, hebu Unapasha mimi nikupe milioni 1.
Milioni 1 tu mzee wangu.
Milioni 1.
Ina maana lakini mnasikia? Mimi hapa nilikuwa ninaenda kule kwa mtoto wangu, hapa sitorudi tena.
Najua
Kule kijijini nikotoka. Nimeuza ng'ombe wangu, nikasema niende kwa mtoto wangu kule tuweze kupiga bajeti 1 2 3.
yaani wewe ni mjanja sana yani.
Na mimi nikawa nimepita hapa nikakutana na nyie. Sasa haka kaela nilikuwa nimekanunu, nimekauza ng'ombe. Unaona? Na maana mama Biera akijua huu mpango, lakini napasha niende nimeuza kwa sababu umesema pale kwa na unauzia wapi?
Aha. Sasa mzee, fika pale msikitini uza kwa mzee Omari.
Mzee Omari.
Ndio
Mzee Omari.
Niulize Omari.
ananunuaga hizo dhahabu.
Kwa Mzee Omari.
Omari.
Na aka ndo niende sasa.
Yaani mzee.
Sasa mzee wewe chukua mali yako.
Umeniamini umekanianza wewe. Sawa sawa. Na maana aka ndo nakaweka humu.
Aha. Katunze vizuri, unajua hivyo vitu ni adimu.
Na bodaboda nikimkutana yule astaki masiani, na maana nilikuwa naenda huku mimi hapa nina yani wanasema kutere wanapiga kavu shoti. Mimi nimerudi.
Salty.
Sasa unajua nini mzee?
Sawa sawa.
Wewe tembea na Mungu mbarikiwe kabisa.
Mimi nimerudi, akiniuliza na maana mbaki salama, lakini ngoja
Mzee.
Sasa unaenda pale msikitini unauza kwa mzee Omari pale
niwaambie kitu kimoja
Kwa
kwa mzee Omari
ananunua.
Mzee Omari, utaona na majumba mazuri, yaani utapaona kwamba muonekano kwa watu wa madini madini.
pale. Sawa sawa. Ina maana duniani wanasema milima haikutani, lakini binadamu hukutana.
Binadamu ukutana.
Ndio maana tumekutana na hapa.
Ndio maana ukakutana tukakutana hapa unaenda kuwa tajiri.
Tunakutana siku moja nimeshakuwa tajiri. Mimi nimeondoka, msije mkaniweka kwenye uneno
Yaani una range yako.
Unatupata lift mzee wangu.
nikasahau.
Mzee kapige
Umesema kwa
Mzee Omari.
Mzee Omari.
mzee Omari.
Mzee Omari muuza madini.
Mzee Omari. Mzee Omari.
Nimepiga bonge moja la story babake nika.
Oh, huyu mzee tushamweka mjini.
Nasikia. Mmewani.
Yaani tumeoa.
Nasikia.
Oh, hesabu kaka, hesabu kaka, hesabu kwanza. Sasa sikia.
Sasa sikia brother. Kama nilikuwa nishakuelekeza mchongoni kwamba nataka nipeleke kwao nikatoe posa.
Kwamba una shida. Ah, sasa sikia, wewe una shida na mimi na shida. Wewe nigee 100,000 wewe ishi na hiyo 900,000, au unasemaje?
Haina shida sasa.
Familia si unaelewa?
Fanya.
Mimi naenda kuishi nayo.
Ishi na hiyo mzee wangu. Mimi naenda kutoa posa, unaona mimi hapa sigusi hata 100.
Usijali. Familia. Oh, kaka nakubali, kubali.
Fresh, unaona mimi lazima hiyo jiko niishi nalo mzee.
Shemu aje geto mwanangu, nakubali.
Fresh. Sasa wewe tu
Oh, mida fulani. Nakubali mwanangu.
nakupiga hizi tu.
Hivi yani mimi kabisa yani mbampe ilibarilenkaru kabisa yani. Lakini haina shida. Yani mapesa yani mimi yani nitawaambia yani ibarilenkaru kabisa nyawe mbanyi birai kwa nyenkaru. Lakini ila haina shida. Yani kabisa mimi menja kabisa kijiji singeweza kumwambiaje.
Ndugu yangu, ndani ya feri imekosa, treni imekuacha, yani basi limekuacha, wewe imekuaje? Alafu mbona unarea?
Yani kabisa mimi bahati. Mimi kabisa yani vijana wale, vijana.
Tayari amekanyaga waya wa kuzimu. Sikia sasa.
Yani kabisa.
Tayari nilikuwa nishakwambia ndugu yangu, pale mjini unaenda kwa formation, eti kwenye formation umeenda kizembe.
Hivi mama Biera namwambia. Mama Biera nitamwambia nini? Hapo una sasa
Haya, twende kwenye point. Umekuwaje? Ni hajari, ni maiti, ni nini?
yani ngoja nikwambie ndugu yangu, mimi nimetoka hapa na kama unavyojua niliuza ng'ombe juzi.
Ehe.
Nilikuwaga vizuri kwamba naenda mjini.
Uliniaga hata shilingi 100 hukunipa.
Lakini
Hata shilingi 100 kati ng'ombe yako kama majani akere wanjana weka manyasi. Juzi nimemfumania kwenye migomba yangu anakula huko nipata shilingi 100 ndugu yangu.
nina maumivu bahati. Ina maana mimi nimetoka hapa nimeenda mjini kule, nimekutana na vijana. Kwanza kabla sijakutana na vijana nimekutana na bodaboda hapa mjini.
Ehe. Boda boda wale unaendesha nini hizi tayari.
Amini akawa ameniweka. Anataka kuniibia simu. Lakini mimi kwenye simu nikawa mjanja.
Ukawa mjanja ukawa hapana.
Nikakataa. Ninatoka kwenye bodaboda ninafika huku nikakutana na vijana wawili. Pana walikuwa huwezi kudhania kama wanaweza kunitapeli mimi.
Ehe.
Wakaniambia wameniibia. Yaani nikikwambia wameniibia, wamenipa
Mimi ndo maana watoto wangu kina niende la siendage. Njoo babu tutembelee mjini, hapana. Wanaweza kukuibia hadi ngorova ya ndani.
unakaona aka. Aka ndo wameniambia kwamba aka naenda nikakauza, yaani panye bila inkaru.
Yo. Yo. Sasa yaani na wewe mzee wangu, yaani umeibiwa jiwe jiwe jiwe. Yaani wewe baba haujui.
Hivi mama Biera mimi namwambia nini?
Wewe jiwe haurejoi.
Mimi mama Biera nitamwambia kwamba nimeibiwa kwenye kajitu hapo.
Wajinga ndo wali wao. Twende mwambie mama Biera hivi hivi umepigwa cha nyuma.
Ila tuende, lakini mimi ngoja nikwambie bahati.
Twende. Twende. Yaani lakini
Haya ni maisha na wewe yanaweza kukutana.
mimi hayawezi.
Yanaweza kukutana.
Shika jiwe lako mtakula wewe na mabiera hilo jiwe.
Mimi unajua haya ni maisha na wewe utakuja kuibia wewe.
Wewe najua umeacha na treni, umeacha na fuso eti fuso. Twende.
Kwanza hata sijafika kwa mtoto wangu. Ina maana mimi mpaka
Lakini sasa mume wangu, huwa ninavyoona huyu mtoto milioni 15 ni nyingi sana. Sio kalitoboa huko, mwanaume atakuwa amempata ni wa kitajiri.
Wale ni watu vijana wa mjini wale wana hela. Unaweza mtu wa mjini ukamwambia kwamba alete milioni 2 wewe.
Sema vijijini hapa watatuonea wivu, tuwamanyira mahera gemwani, Tukiuza vukawa tulio butura bw'abantu nangu tuje tumbeke n'akaju ketu.
Hapa akileta zile hela mimi nimeshapiga bajeti. Yaani ina maana nataka niweke kigomo kile.
Hebu kwanza leta hiyo simu tuhesabu. Hiyo nyumba kama milioni ngapi? Milioni ngapi inaweza ikatosha kujenga hiyo nyumba mume wangu?
Hata milioni 10. Ile 5 ikibaki tanunua gari.
Gari cheki choo. Hiyo choo sinatuaibisha na wewe natudhalilisha.
Haina shida, mimi nakusikiliza mke wangu kwa sababu waga wanasemaga wanawake ni washauri ina maana. Lakini mama Biera wewe, ujitu ambavyo unakaa umejipiga. Bibi wako aje amevaa haka na wewe umekawekamo kweli.
Sasa nikatoe mume wangu
Hapo ukatoe utakuja kuniaibisha wewe mwanamke wewe.
akatoe kuja nikafutie huku hivi.
Kavutie huko ukafiche.
Sasa kaende tufanye.
Lakini hawa mbona hawafiki?
Wakija na kai. Au tuwapigie simu.
Yaani nimeshakaa mpaka hapa nimeshachoka.
Kwanza mimi na usingizi. Tumeshasubiri watu. Huyo mkwe naye aje.
Na hapa wameniambia wameshaanza kuja lakini naona hawajafika. Hawajafika.
Mimi kwanza nina usingizi.
Ila mke wangu nakuomba, wageni wakija ujitahidi kuyayana.
Jali.
Yaani jitahidi.
Ode majirani, majirani, majirani.
Ndugu yangu, karibu sana.
Sasa.
Karibu sana.
Ndugu, mbona kabla hakuna tukio hapa nyumbani kwenu?
Lakini umekuja kwa muda mwafaka ndugu yangu.
Ndio mwenyewe.
Karibu ukamkeka ukae.
Mapishi yako wapi? Mapishi ni
Mapishi usiwaze.
Wewe usijali, karibu
mbona
Na hapa
sana.
Mungu wangu.
amedunduka.
Jirani sasa.
Unaumwa degedege?
Haina shida.
Jirani, ishi ni pressure. Sioni mmejenga mabanda, wapishi wako wapi? Mapishi nini? Chakula.
Wewe usijali, kaa kwa kutulia.
Wewe tulia.
Unajua yule mwanangu bwana amepata mwanaume ni ana hela.
Ana hera. Sasa mwanaume atakia akuta tumemchinjia wale jogoo huko kwako ile.
Tumeagiza chakula kutoka huko juu. Hamna vya kupika, sisi chakula tumeshaagiza huko mahotelini. Wakifika tu na chakula kinafika.
Hatuwezi kuletewa kama unavyojua hela tunayo tutakayokuwa nayo hapa, hatuwezi kujipikia sisi.
Yaani ukiona wageni wamefika na chakula kimefika kutoka huko mjini.
Cha wenyeji kwa tumekuwa tumeshakula wenyeji.
Yo. Wewe usijali, kwani wewe hutaki kula?
Yaani chakula ngundei na wewe uulizie wageni watindei na wewe uulizie chakula.
Yaani mume wangu huyu vipi huyu?
Ati chakula.
Tuzalilisha na chakula. Wale wa mjini hawezi kula vyakula vya
Kwani ni ndoa au ni nini yani hapa ikato?
sasa mbona nisogelea hivyo? Mume wangu mbona hafiki?
Lakini ngoja kwanza niwapigie kasimu. Ngoja niwapigie kasimu hapa.
Ehe. Hata masiara kwenye mao.
Wanaweza kuwa wamefika kule wamekutana na ajali.
Naja.
Kumbe unasubiria watu.
Mugora akifariki, mugore au mkwe.
Msikilize tusikie.
Huyu ni mkulima.
Mkulima akifariki ni vibaya sana.
Utulie. Inaita. Halo Biela. Bwana mtoto wangu, yani tuko hapa tumekusubiria na mama yako na kama unavyojua rafiki yangu Bahati.
Nipo na mimi. Nipo.
Ndio mnakaribia hapo. Na hapa nina mama Biela hapa tunakusikiliza sote. Huyu hapa. Ongea naye.
Iwe mwana umefika wapi? Oyangu waija abantu bariyo bakurinzire twatereho n'ebibanda mpaka bija kukambura n'omuyaga. Ufanye haraka, tupo hapa tumekusubiri, tumesubiri, tumesubiri sana. Haya. Kumbe muri abo aberia. Nai. Aho mbali.
Mbona mimi niongea na mgore, mbona mimi siongea na mgore?
Lakini nina uneno kidogo na wewe. Hebu wewe mke wangu, hebu nenda uandae andae mazingira vizuri kule mkulima atakavyokaa.
Yaani wewe wangu usijali, nilialika wamama wenzangu wako wananisaidia. Na kila kitu nimesimamia. Yaani ishi wao hata wafiki, mimi nimechoka.
Uandae mazingira ya wakulima. Afu huyo mwanamke mtwaga wapi na yeye?
Mama Biela, mimi nakwambia wewe nenda kwa
Huyo
Afu rafiki yako huyu au tukufukuze.
uende bana na wewe.
huyo fukuza mpaka nile labda niwe shakura.
Au tukufukuze.
Mpaka nile kwanza vyakula vya mgore.
Sasa umeanza tabia mbaya mke wangu. Utaniaibisha wewe. Na maana mkulima akishafika hapa na wewe unazungumza hivi.
Fanyana mazingira wanawake, fanyana mazingira unakaja na wanaume tuna utuletee na kakao watu tunakunywa na kakao.
Ngoja nikasafishe.
Unakaa na wanaume, wewe ni mwanaume.
Ngoja nikasafishe.
Tamtukana tu sibaya mke wako.
Sasa ngoja nikwambie, wewe ulishawahi kunitukana sema sikukwambia kipindi kile nilikuwa na stress. Ulisema kwamba mimi napigwa cha nyuma. Na hapa nataka
Se
nataka nikuonyeshe.
nionyeshe mimi. Sasa wewe nionyeshe ni taarifa vya ukweli hapa. Yaani unanijua mimi nakunywa hapa hapa nakunywa hapa.
Na hapa ngoja nikwambie, acha hayo yote yalishapita, miaka imeshaenda.
Ukinizengo. Unanijua mimi mimi chelewi.
Lakini nataka nikwambie, hapa nitakuwa na hela ndefu sana.
Hela ndio twende. Mpango mikakati twende.
Ina maana nitakuwa na hela, utanikuja ukubali mimi na mtoto wangu ametaenda kuolewa kule mjini.
Kwanza sikia ndugu yangu, ukipewa hela tutafuta biashara. Biashara ya kwanza sisi tunafungua kijio cha kufanyaje? Cha kucheza karata.
Wabisi. Ina maana mimi siwezi yani mimi hela yangu.
Cha kucheza tunasukuma kete, cha kusukuma kete, cha kusukuma kete kile cha kufanya hivi.
Ila mimi nina wazo.
Eh?
Mimi nitaenda kule kwa Fabi pale nitanunua karata. Lakini yani kila siku hapa watatukoma, ngoja wafike wakulilima hapa.
Tunacheza karata. Hiyo ndio tunakunywa kahawa asubuhi, mchana na jioni. Kahawa mwaka mzima.
Mwaka mzima na hapa hawezi. Yani
Tunanunua usafiri na usafiri. Tuna masuala kujenga hapana, unajua ushazeeka unakaribia kufariki dunia.
huyo mwanamke nilikuwa namuliwaza, wewe umekuta hapa tunapanga.
Mwanamke mnunulie tu kikenge kile kanga ile kanga ajifunike, imesha hiyo.
Na hapa
Hela nyingine tunanunua karata, tunanunua usafiri, tunakuwa tunakunywa kahawa tu kwa raha zetu.
na mimi nitakuja ninunue Phoenix, utakuja unikubali. Na hapa kijijini nitakuwa ni mimi hapa.
Gari usinunue gari, gari la nini wewe? Tumesha kuzoea kutembea kwa miguu. Wewe ukinunua itakuwa gari wewe, usinunue gari utakuanguka.
Uzuri wa gari ni ukiwa unanyunka, ukiwa unanyunka, unasikia? Yaani nguvu yako ndo mafuta yako.
Yaani ukinunua gari bora usinunue gari, bora hela uzirarie. Au waambie masera wa masera we masera we bora uzirarie hela gari.
Tena kweli. Ukilalia hela na kunenepa unanenepa, wanasemaga mtu akiwa na hela ananenepa wewe.
Unanenepa gari nafika kule mimi na roho mbaya ndugu yangu. Na kutega misumari, na kutega misumari ya inchi 7 kama ule unapigwa kwa Yesu ule.
Wewe una akili. Na una akili mpaka na miwani nimeiweka pembeni.
Na kutega nao. Unanunua gari kijiji kizima hakuna roho, nunua gari. Ukinunua gari yule bibi chahusika na kuroga. Unakuwa ngedere.
Na mimi nakuja kuilalia sinunui tena. Na hela nitakuwa nailalia.
Tayari, tayari.
Yaani utakuja unikubali, lakini na wewe sitokusahau, wanasemaga kwenye ufalme wa
Wewe ni ya nimeshakwambia. Karibuni sana wageni.
na ni tayari.
Mke wako yuko wapi? Mke wako.
Wewe Mabiera, hebu njoo kwanza hapa.
Karibuni
Karibishe wageni.
Mimi nilikuwa nishakwambia muandae sio pilau, muandae sio na nyama ya kuku.
Na wameshafika.
Muandae sio nini? Haya, hamujaandaa chochote. Mimi nataka
Weka huko. Weka huko.
tunza. Karibu sana wageni. Binti yako ameshakuwa ndugu yangu.
Umeshaanza kupiga za mjini na wewe. Karibu, karibu.
Kwani binti yako yuko njiani au ndo huyu binti yako?
Karibu, karibu, karibu ukae hapa.
No, no, no.
Anakuvunja mikono wewe. Huyu mtoto nimeshamuogopa.
Mtoto
Anakuja amevaa mpaka hivi. Mbona sasa na
kwani sikilizani, mkwe anakaribia kuja na mgeni wanakaribia kufika.
Mwanangu mtoto mbona ameharibika? Mkwe mwenyewe mbona amesimama huko?
ila mjini ogu mgiogu baba ati mjini ogu. Watakuja kutuletea na majini hawa.
Wewe eno kaa tena kwanza. Tunajua sielewi. Binti yenu ni huyo au kuna mwingine huko nyuma?
Kaiga karugomo.
Na huyo mwanaume alomleta yuko wapi?
Baby karibu. Anaongea.
Bibi yako ni huyu. Huyu ndo bibi yako.
Karibu kae. Ndio huyu.
Ndugu yangu, hebu simama kidogo, lakini samahani
Hapa ndio
Twende twende.
nimekusumbua. Njoo nikuweke pembeni kidogo.
Tuongee vya watu wazima. Si zarau hizi.
Baba vipi?
Tuletea mkwe ni.
Hii ni dharau.
Hivi wewe mtoto una akili? Siku hizi ni mavazi gani unayavaa?
Sasa ngoja nikwambie, mimi huyu kijana unayemwona pale ndo aliyeniibia hela yangu kwa ajili ya ile nkaro ile.
Yaani huyu ndiye alikuibia hela huko mjini.
Ya alitumia nkaro kuja kuniibia.
Tayari amekanyaga wewe kuzimu.
Ya nilishamwambia kwamba hela ya Menja lazima ije.
Ni lazima.
Ameshaeleza na hapa lazima kieleweke. Kwa hiyo
Sasa sikiliza ndugu yangu, kama unavyonijua mimi nilikuwa kapteni Panya Boy. Sasa hivi wananiita Komando Kipenzi.
na naelewa vizuri.
Sasa hapa adhabu zitatolewa. Najishikilia mkono mkononi, sheria mkononi.
Ina maana utakuja kushikilia na kukubali na maana kufanya kitu.
Nashikilia sheria kwenye mkononi.
Hapashi kutoka huku.
Twende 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 twende, lakini upokee hela kwanza. Hela ndo muhimu ndugu yangu. Wewe sio kafariki na njaa.
Haina shida.
Wageni.
Wageni karibu sana.
Oh.
Mjisikie mko nyumbani.
Kama nyumbani.
Jisikie uko nyumbani. Ina maana
Dingi. Dingi ni matose ni kabila gani? Dingi. Kaa chini hewa hero jeje ni dingi.
Baba mama, kwani vipi?
Kwa baba ndo dingi.
na
Eti vingi.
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 Kazara.
Mama lake nakuona eh?
Mama lake ndio mie.
Mke wangu nilikwambia, lakini wewe nilikwambia usimpeleke mtoto wangu kule mjini.
Sasa njoo kwanza na wewe tujenge maisha.
Nilikwambia umpeleke shule ukasema huna hela ya kumpeleka shule akafanye kazi za ndani.
Kwani ushatoa kahera au bado?
Oh, mama lake, hebu njoo tupige picha.
Uchukue hela kwanza nifanye mambo yangu ndugu yangu.
Hebu tupige baby picha.
Na hapa ninavaa miwani kwa ishara ya kukaribisha wageni, mjisikie mko nyumbani. Unasemaje mama Biera wewe?
Ndio sana.
Hebu njoo tupige picha. Dingi, njoo tupige picha. Njoo.
Huyu ni baba yako, sio huyo bebi wako, sijui baby, sijui baby.
Ufanye nilichokuambia.
Oh, rafiki. Rafiki mtu, njoo.
Samahani kidogo. Bila samahani, bila samahani. Ina maana mimi ni mzee Mr. Menja.
Basi dingi babu.
Na kama unavyojua mtoto wangu, mkulima akija hapa lakini lazima kwanza tuone posa kidogo.
Amekuja na nene je?
Umekuja na nini?
Ehe je. Era.
Umetuleta hapa nini huko?
Baby.
Sasa mmekuja kutoa mahari, mmekuja kutuona, yani walivyo vileta hata sijaviona mume wangu.
Baby, mbona uchangamki?
Yani kikiana.
Hapa ndo nyumbani.
Amekuja kwa mapozi hawa.
Kwa bibi hapa ndo nyumbani.
Yaani hapa ndo nimekuleta nikutambulishe, utoe posa sijui.
Lakini mjisikie mko nyumbani.
Huyu mzee ndo baba yako.
Ah, huyu dingi ndo babangu, mama lake huyu hapa, rafiki yake huyo, au sio?
Na dingi.
Kwanza posa.
Mnasemaje?
Yaani kile kishikana nile.
Haya, leteni kilichowaleta muondoke.
Chukue binti. Kama ni swala ya kuoa tayari mmeshaoa, kama ni tayari binti ni wa kwako, maisha yanaendelea.
Binti ni wa kwako.
Kweli kweli.
Sasa mzee na Mamiropa maza pale na braza.
Yaani mkwe, umkwili mnaniita mamiro.
Leta tuhesabu wenyewe. Tunao.
Sasa nimeleta hii hela kidogo hii.
Lakini wewe ni kwa nini unataka kushika ile yangu wewe?
No, no, no,
Ile ni ya binti wangu huyu.
Ah, ni binti yako. Lakini kumbuka ushapigwa cha nyuma. Wewe umepigwa cha nyuma bado.
Naomba.
Naomba uwe na heshima. Toa miguu yako hapa.
Lakini mtoto ameanza kunichafua kwa kweli. Tukiwa mwana ubeleko.
Utalila. Baba Biera ni wagambire tumutware mjini aende
Naomba.
Kwa mzee, hii ndio hela yenu ambayo nimeleta.
kufanya kazi za ndani.
Haina shida mbele ya hela, lakini
Kwanza ni shilingi ngapi?
Mairopa ameniambia nikalete nyumbani hapo.
itunze.
Subiri kutunza.
Hawana hata peni, sisi tuwawekea peni,
Subiri kwanza.
Lakini
Una mwanamke mshamba.
tuwalete gari.
5,000.
wewe hela haikuhusu.
Vitu kama hivyo.
Tukifika kwenye upande wa hela uwe mpole.
Nimekwambia mimi ni afande Kapteni Panya Boy. Hapa
Upande utakuja utalipwa kama afande wewe.
Mbona hata 100,000 haifiki wakati alisema milioni 5?
Tayari harusi sharagana. Nifanye kazi yangu.
Kwa hiyo tumealika vitu mume wangu.
Naomba utunze hii hela mama Biera ikikwasi chako pomula. Kandi mtu ukisikia
Nimetunza.
kwamba atirwe kubakanga kunya inicha kubaigire ina maana ndo hii hapa.
Ehe, twende.
Sasa sikiliza.
Ehe.
Huyu hapa, hebu simama kwanza, simama. Huyu ni mkulima.
Ni mkwema.
Alafu mbona mume wangu siwaelewi
Usimame hapo.
Ni mkwema.
wewe na huyu? Kuna nini kinaendelea?
Baba vipi kwani babu?
Sikiliza wewe mtoto.
Vipi bibi, mbona wazee wako waeleweki? Umeleta huku mteke nini?
Baba yako akiwa anaongea usije ukaniletea ushahidi wa mjini kule. Hapa.
Ah, sawa.
Hebu mwambie huyu. Mwambie
Atwere.
Mume wangu kuna nini kinaendelea kati yako wewe na huyu?
huyu.
Mbona siwaelewi
Wewe sikiliza.
Sikiliza mama Biera, wewe utore hivyo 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 hivyo. Sasa unamwona huyu jamaa?
Bibi sikuelewi, umeleta huku kuniteka.
Ndio jamaa aloleta ufyenyento kwa mume wako. Akampiga cha nyuma huko mjini. Tayari amejiweka kwenye mtego wa kwanza.
No, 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 no.
Tayari tunaye hapa. Yaani hapa hakuna kutoka mtu.
Sijawaelewa vizuri. Mume wangu kwamba anamaanisha
Hapa hatoki mtu.
Huyu hujui wewe.
Ni huyo, ni huyo, ni huyo.
Sasa uko chini ya ulinzi kijana. Nyoosha miguu hapa.
Nyosha miguu yote, nyosha hapo huko.
Nyoosha miguu.
Mimi sikuelewi
Nyosha.
Sasa wewe Biera naomba utoke hapa.
bibi.
Sogeza hivi, shika, shika, shika.
Naomba utoke hapa. Hata kama mimi nimekuona.
Hivyo hivyo, hivyo
No, no,
Hii hapa.
hivyo hivyo.
no, no.
Hivyo hivyo.
Naomba umshike vizuri.
Hivyo hivyo. Unanijua vizuri, unanijua kaa chini.
Kaa Sasa kaa chini.
Ndo hawa hawa, ndo hawa hawa.
Kaa chini.
Sasa bibi ndo mambo
naomba
Sasa
gani sasa?
Ndo mambo gani?
kama wa mjini wameshinda kukamata hapa
No, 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 no.
Hapo umekamatika.
umekamatika.
hebu kwanza
Na umekuja mwenyewe.
Kaa chini, tolea hivyo hivyo, hivyo hivyo.
Sasa bibi ndo mambo gani sasa unaleta huku?
Mambo gani? Baby wapi, baby wapi?
Bebi wapi wewe?
Tulia hapa chini. Tulia wapi baby, vitu gani?
Bebi wapi wewe gani wewe?
Tulia. Piga wewe unamwonea huruma.
Nakwambia sasa na wazo na huyu Biera umekuja
Piga mweze, mweze kabisa wewe ni wewe.
na hii simu tumechukua.
anakuja anapiga tano anaweza na wewe kuwa unashirikiana.
Shana mwite Biera hapa, mwite Biera.
Na mimi namfuata Biera, mwite Biera huko.
Biara njoo.
Leta hivi, tolea hivi. Leta kamba. Nishakwambia mimi ndo mwenyewe.
Nyosha wewe utakamatika hapa.
Tumeenda.
Tolea hivi hivi. Biera hapa tumemshika.
Huyu hapa.
Leta hapa Biera. Biera kumanena. Kaa chini hapa.
Biera nataka mniambie utakuja kupate simu ya mama yako.
Kamekuwa kauni, kanaenda kanaibia watu.
Hivyo hivyo. Sasa sikiliza.
Mwanaume alimwibia baba yako afu na
Sikiliza, sikiliza wewe utaua roho ya mtu. Sasa mimi na utaratibu mwingine.
mimi nachukua hizi simu. Tunauza simu hizi mume wangu.
Ehe.
Tunamalizia hela yetu.
Ameshakupa hela ya posa.
Hela nimeshapokea.
Ameleta.
Mimi naona tuacha aende.
Bibi nikuja kwenye matatizo.
Sasa kijana, ngoja
Simama, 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 simama.
Haya, ondoka.
tukwambie.
Usimame.
Simama.
Na Biera, hamna tena kurudi mjini.
No, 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 no.
Una akili unanijibu hivi?
Wewe kijana, nataka nikwambie, wewe ndio ulikuwa unaniambia kwamba eti mimi nakuja kuuza jiwe, unakuja
Unakuja kubonda jiwe, jiwe, jiwe. Panda viatu, nenda, potea, potea.
Na viatu viatu, kwenda huko.
Hamna kurudi mjini.
Kwa bibi unaitwa kwenye matatizo.
Nenda huko. Takuchokani, leta fujo hapo. Sasa Biera nataka
Hata masana kwenye
Marufuku kurudi mjini huyu mtoto.
Arudi mjini kufanya nini? Huyu ni kibaka. Kinyanto kwa ukutashaniibia hapa.
Na akikuangalia ni kama anakugaya, anakudharau wewe.
Unajua mimi ukashaniibia mpaka sasa hivi.
Mimi hela kweli imo.
Angalia hizo hela.
Angalia vizuri, wanaweza kuwa wana nini?
Imo hela imo. Sasa tayari shamaliza kazi. Twende.
Sasa ngoja nikwambie.
Twende kwa mama muuza kwanza tupo. Hewa.
Hivi mna akili?
Wewe kwanza hela huyu.
Kwa mimi nifanya kazi kubwa ndugu yangu.
Sasa mke wangu unaweza kushika fimbo yetu. Wewe ndio umeniletea hii rungu na hii unajua inapokuaga inakaa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ulete hela, mimi mwanaume ndo napasha nitunze.
Nikupe hela ili uende kunywa pombe.
Mimi siwezi
Wewe mwanaume unajibu unashikaje hela mwanaume unashika hela wewe.
Tunaishi kwenye nyumba ya udongo. Unaona choo inavyofanana vile?
Sasa mama Biera unataka kuniharibu sasa.
Alafu nikupe hela kwenda pombe. Sikupi hela.
Yaani binti huyu ameshaniletea jambazi na wewe unataka kuniharibu.
Na hizi simu naenda nitakumaliza.
Oae. Dingi. Sikieni. Hiyo hela hiyo, mimi hapa ndo nimesababisha hapa wameleta hela. Kwa vipi? Hiyo hela tunagawana. Hapo vipi? Hamna cha nini wala nini?
Ana mimi kwenye kao nibo. Hicho kwenye swala ugawana hela.
Hiyo hela, toa hela hapa tunagawana, kila mtu tunamalizana, kila mtu asepe zake.
Simpi mtu yoyote hela, naenda kwetu.
Unasemaje wewe mama?
Huyu hapasi kwenda popote.
Unasemaje?
Password hapo ni mwenyewe.
Unatoa
Hela ina nguvu.
Mimi nimekamata leta hapa.
Familia yote.
Mimi ndo mwenyewe hapa, mimi ndo mwenyewe.
Leta hela wewe. Leta hela wewe.
Kaa chini na huyu ndo wale wale.
Ulete hela. Utakuja ukane.
Ndo wale wale. Tole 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 tole.
Shika huko wewe.
Tunataka pesa. Toa hivyo. Toa hela. Toa.
Shikeni simu kauze, shikeni simu kauze.
Unajua hata masiara hapa.
Fanya boy kwanza shika simu.
Nimeshashika.
Shashika. Na wewe na sikuamini.
Shika hela hapa.
Kwenye swala la hela siamini mtu imeshahamia huku.
Tunagawana.
Imeshahamia huku.
Tunagawana.
Subiri, si mimi hapa.
Gawana.
Mimi ya kwangu imebaki.
Mimi hapa ndo nagawanisha.
Naondoka. Ya kwangu imebaki.
Wae, mimi hapa ndo nagawanisha.
Haya, haya twende. Haya toa toa toa.
Au vipi? Na niachie mkono amniachie.
Tunakuachia.
Ah, wewe unamwachiaje huyu?
Oe, niachie sasa. Oe, mimi hapa ndo nagawanisha.
Achia, acha mwache.
Dingi, dingi nitawazingua.
Toa toa hela, toa hela.
Tazingueni nawaambieni.
Kuzingua unazingua wazee wako. Tumekuzaa wenyewe, tumekulea wenyewe, tumekukuza wenyewe. Mpaka sasa hivi tunakumwagilizia mbolea. Lete.
Sasa vipi, mbona sasa mnanisogelea mababu?
Mapasha uwe makini sana.
Sasa sikia. Unachukua shilingi ngapi? Unataka shilingi ngapi?
Nataka ya kwenda kwa mama muuza leo leo.
Wewe je? Oe dingi changamka.
Mimi nataka yampenda. Lakini nataka unipe hela ya nini kununua, nikwambia nataka kwenda kununua karata.
Karata cheza karata kweli kabisa ndugu yangu.
Nataka tununue karata tuweke kijiwe hapa.
Karata.
Tunapata shida.
Ah, mnapata shida. Oe, hii hela nachukua nini?
Jamani mwana yakuiba.
Kunyangishi wewe. Wewe
Why are you running? Why are you running?
hivi nafsi ni vyo vya kujiangaliziamo. Shashinda biko hapo.